Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam katika wasia wake wa pili katika mambo manne aliyoyahusia ni it'amu ta'am. Baada ya ifsha'u salam, kusisitiza watu watoe salamu na wajibu salamu, kisha Mtume akasisitiza watu walishe chakula. Na masala ya kulisha chakula yamezungumzwa ndani ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema wayut'imuna at'ama ala hubbihi, na walisha chakula pamoja na kukipenda hiko chakula. Tafsiri ya kwanza, wayut'imuna at'ama ala hubbihi, walisha chakula pamoja na kumpenda Mwenyezi Mungu, yani kule walisha watu wasiokuwa na uwezo na walio na uwezo wao wana mahaba ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wamlisha miskinan wa yatiman wa asira, yani wamlisha maskini, yatima na teka ama mfungwa. Pana wafungwa wako jela, waweza wakatengeza chakula wakawapelekea. Pana maskini ambao kwamba wameamka hawana uwezo wa aina yoyote, watengeze chakula wapatie. Pana mayatima ambao wako, watengeze chakula wapatie, walishe. Yani it'amu ta'am ni katika wasia wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, jumla ya mambo manne ambayo yatamfanya mtu aweze kubarikiwa katika maisha yake ya duniani na kuondoshewa adhabu ya kaburi na kupata pepo siku ya Kiyama, kama hadithi tulivyozungumza. Mtume alayhi salatu wasalam alilizungumza suala hilo la it'amu ta'am katika hadithi ya Sayyidina Abi Huraira, katika hadithi ya Sayyidina Abi Malik al-Ash'ari, katika hadithi ya Abi Yusuf Abdullah ibn Salam na wengineo katika masahaba. Na ni katika jumla ya zile hadithi ambazo Mtume alisema afshu salam wa at'imu at-ta'am wa silu al-arham wa qumu bil-layli wan-nasu niyam tadkhuluna al-jannata bisalam, yani toeni salamu, mulishe chakula, muunge kizazi na muamke usiku musali watu wakiwa wamelala, mutaingia peponi kwa amani. Masala ya kuingia peponi kwa amani bimaana mtakuwa ni katika jumla ya watu watakaoingia peponi pasina hisabu. Mojawapo ni it'amu ta'am, yani la pili katika mambo manne ni kulisha chakula. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie kuweza kulitekeleza suala hilo na kuweza kuwatizama mayatima na maskini na wafungwa mateka na kila asiyekuwa na uwezo. Mwenyezi Mungu atupatie nguvu za kuweza kuwalisha na awafikie wenye uwezo kuweza kulitekeleza hilo, na Mwenyezi Mungu atupatie hapa duniani mazuri na akhira mazuri, na atuokoe na adhabu ya moto. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.